Semaji, mara baada ya mechi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, watu wamekuwa wakiulizia kuhusiana na Ladack Chasambi, pengine ni majeraha au hayupo kwenye mpango wa mwalimu wa mechi hizi mbili ambazo zimeshachezwa.
Chasambi ni mzima, hana shida yoyote, hajaonekana katika mechi mbili za mwanzo kwa sababu ya mipango ya mwalimu, na sio Chasambi peke yake, wapo wachezaji wengi ambao hawajapata nafasi ya kucheza, na ni mechi mbili tu ambazo tumecheza mpaka hivi sasa. Bado kuna mechi takriban 28 huko mbele, na bado kuna mashindano mengine hata kuanza hayajaanza. Kwa hiyo wachezaji wote wa Simba wenye ubora watapata nafasi. Ni swala la wao wenyewe kuendelea kuboresha viwango vyao, kuendelea kuwa na subira. Kila mchezaji aliyesajiliwa Simba muda wake ukifika atacheza. Ukweli ni kwamba hawawezi kucheza wote, hawawezi kucheza mechi moja wachezaji wote, na mwalimu ndiye ambaye anaamua nani asubiri, nani aanze. Na kwa sasa kwenye kipindi hiki cha kutengeneza timu, maana yake mwalimu anamtumia mtu, akishaona huyu mtu ameclick eneo husika, basi anaendelea kumtumia huyo huyo, huku akiendelea kuwatafutia nafasi wachezaji wengine. Kwa hiyo Chasambi yupo mzima wa afya, hana changamoto yoyote. Duchu David Kameta naye yupo, hana changamoto yoyote. Hussein Kazi hali kadhalika. Valentin Nouma hali kadhalika. Abel Hussein, Ali Salim, wote wako salama kabisa. Ni swala la kutopata nafasi katika mechi mbili za mwanzo, lakini wanayo nafasi ya kuendelea kuitumikia Simba for the coming games.
Valentino yule mwingine ni noma, yule Mashaka Mashaka.
Ya, anafanya vizuri, anafanya vizuri. Tumeona uwezo wake, amecheza mechi mbili, amefunga magoli mawili na amekuwa akiingia sub. Maana yake ni kwamba ni silaha ya ushindi ya mwalimu Fadlu. Anakaa nje na ukifika muda wa kuingia uwanjani anaingia, mwalimu anamwelekeza nenda akafanye 1 2 3, akifika anafanya 1 2 3, anafunga goli. Ni mchezaji ambaye wakati namtambulisha kwenye Simba Day nikawaambia hii ni surprise ambayo hakuna mwana Simba ataitegemea, maajabu ambayo atayafanya. Amekuwa na kiwango bora sana. Sisi kama Simba we are very proud of him. Ukimwangalia umri wake, ukimwangalia klabu aliyotoka haina pressure kubwa, lakini uwezo wake aliokuwa nao ni uwezo usiomithilika. Anafanya kazi kubwa sana aliyotukuka. Anawakilisha vema washambuliaji wazawa, na kusema kweli akiendelea kujiboresha, kujitunza na kujituma, atakuwa mchezaji ama mshambuliaji tishio sana msimu huu.
Mnamtengeneza John Bocco mwingine bila shaka.
Ya, bila shaka ni hivyo, bila shaka ni hivyo. Lazima upate mshambuliaji mmoja wa kizawa kwa ajili ya maslahi ya timu ya taifa.
Sema dozi imeongezeka kutoka 3 mpaka 4, zitaongezeka?
Ya, inategemea na mechi kwa mechi, kwa sababu mechi inayokuja haitofanana na mechi hii. Watu wanazidi kuimarika siku hadi siku. Kwa hiyo unaweza kashangaa mechi inayokuja tukapata ushindi wa bao moja ama magoli mawili, lakini yote kwa yote muhimu itakuwa ni kupata ushindi. Lakini mtu akijichanganya tunampiga za kutosha tu.
Sikia shabiki mmoja akisema hivi, hatutaki wachambue mechi zetu sasa hivi. Tusizichambue tena.
Msichambue, sisi wenyewe tunajitosheleza kuzungumzia mechi zetu.
Kwa muunganiko ukipatikana tuseme tusiseme.
Simba ya sasa ni hatari mno. Kuichambua Simba yetu hivi sasa ni lazima uwe umesomea, uwe na walau leseni B ya coaching ya CAF. Walau ndo unaweza ukaizungumzia Simba hivi sasa na watu wakakusikiliza na wakakuelewa, kwa sababu timu inacheza mpira mkubwa mno, timu inacheza mpira mpana sana, timu inacheza world class football. Sasa kama timu inacheza grade A football, wewe wa kuungaunga unawezaje kuichambua Simba ya sasa? Unazungumziaje kazi? Na ndio maana kwa mfano mtu kama Jean Charles Ahoua, kwa mtu asiyejua mpira kabisa, akikaa kumchambua Jean Charles Ahoua hawezi kumwelezea hata kidogo, na mwisho wa siku atamalizia kwa kusema kwamba Simba wamepigwa, kwa sababu Jean Charles Ahoua anacheza world class football grade A kabisa. Sasa wewe mtu ambaye ufahamu wako wa football ni wa chini, huwezi kumzungumzia Jean Charles Ahoua. Na ndio maana ukimwangalia Jean Charles Ahoua mechi ya kwanza watu yule mchezaji kapoza, mchezaji mchezaji
Namba 10 gani MVP tumepigwa.
mchezaji haya mchezaji haya, kumbe hawaelewi ni kitu gani Jean Charles Ahoua anacheza. Sasa muangalie Jean Charles Ahoua kwa watu ambao wana coaching license B ya CAF ambayo wanaweza kumzungumza Jean Charles Ahoua. Tumefunga magoli 7 Simba Sports Club. Jean Charles Ahoua amehusika katika magoli 4. Unaelewa hiyo sayansi ya kiwango cha hali ya juu mno.
Naelewa.
Sasa unarudi sasa kwa wale ambao walisema Jean Charles Ahoua amepigwa, MVP gani huyo? Amehusika katika magoli 4, na huyu ni mchezaji anayecheza nyuma ya striker, ni mchezaji ambaye anacheza pembeni wakati mwingine, amehusika katika magoli 4. Uweze kuona ni tofauti ya wewe unavyomwangalia Ahoua na wataalam wanaomwangalia Ahoua. Kwa hiyo kusema kweli mimi niwaambie wale wote ambao wanataka kuchambua mechi za Simba wajiboreshe zaidi kwenye masuala ya elimu, vinginevyo watakuwa wanadanganya tu. Simba yetu inacheza mpira wa tofauti sana na watu ambao wanajua. Kama haikuvutii hivi, unajua watu washazoea mtu apiga piga chenga hivi, sio pass, mtu anapiga chenga amesimama hapo hapo. Jean Charles Ahoua anaweza asipige chenga hata moja mechi nzima, lakini akafanya vitu vya hatari, akatoa assist, akafunga magoli mabaya. Sasa inahitaji elimu kubwa sana kuizungumzia Simba hivi sasa. Unahitaji UEFA Pro A license kumzungumzia Abdulrazak Hamza, kwa sababu wengi washazoea beki lazima awe na kashikashi muda wote, yani ana heka heka nyingi kama mbeba mzigo wa Kariakoo sokoni.
Beki. Heka heka
Sasa
Taiba Abdulrazak.
kwa Abdulrazak Hamza anacheza kama afisa wa TRA hivi. Yes, ama benki teller ambaye kazi yake ni kuandika tu, okay, sign hapa, ndio anavyocheza Abdulrazak Hamza. Yani anachukua mali anaondoka, ndio vitu ambavyo anafanya. Sasa kumuelewa Abdulrazak, mtu mwingine anajua Abdulrazak bana afiki, agongani, sijui apoko, ni tofauti sana. Mpaka uwe na UEFA Pro A license ndio uweze kumuelewa Abdulrazak anacheza mpira wa aina gani. Kimsingi ni kwamba Simba hatuchezi mpira wa dunia hii mnayoishi nyinyi.
Mna dunia yenu.
Yeah, ni hatari mama.
Dunia ipi hiyo, semaji? Dunia ya ubaya ubwela.
Huko kwa kina Ubaya Ubwela ndo anajua Simba wanacheza mpira wa aina gani.
Ila sio mpira wa hapa.
Ya sio wa dunia hii kabisa. Ni mpira wa tofauti sana.
Ila ile namba 17 semaji.
Sasa mtu kama Debora Fernandes Mavambo bana, ni hatari sana mama.
Kwa japo wanasema jina alopewa na wazazi wake mnalibadilisha.
Sisi ndio wenye mchezaji, tutaamua tumuite nani.
Kwa wakati gani?
Na ndio maana kwa mtu anaitwa kiungo punda.
Mzamiru. Ila striker refu at least amekufutia futia yale mabaya.
Amemfutia nani?
Watu sema semaji umemsifia sana striker refu. Wa afu akifika pale wa goli hapo. At least.
Mechi mbili.
Si ndio striker refu ulisema semaji?
Kwa hiyo utakafunga goli 100 ili uone kweli.
Ulimsifia mwenyewe lakini
Kazi anaifanya, wewe hujaona amefunga juzi bonge moja la goli? Hujaona?
angalau
Sio swala angalau hapo ndo ameanza.
watu ndio wameacha kusema, wanasema at least striker refu kafunga sasa semaji.
Atafunga sana striker refu kuliko goli, anaweka tu wa
Ikija ikikaa
wa wa.
lolote kwa wanasimba semaji la mwisho. Mechi itakuwa wapi kwanza Jasi?
Mechi itakuwa ni uwanja wa KMC, uwanja wetu wa nyumbani.
Pale pale.
Yes, pale pale machinjioni.
Mtafanya kwenu
No kwetu, no kwetu, no kwetu. Kwa hiyo uwanja utakuwa ni hapo, na mechi itakuwa ni saa 10 kamili jioni, na viingilio tayari tumeshavitangaza kwamba ni shilingi 10,000 kwa mzunguko na shilingi 20,000 kwa VIP.
vya kuwazima
Nichukue nafasi hii kuwaita sana wana Simba kuja kuiona Simba yao inafananaje kimataifa. Tuje tujiandae kwa pamoja kuelekea katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wana Simba, tarehe 31, na ukiangalia ni siku nzuri, ni Jumamosi.
Kwa hiyo tunakuja tunaiangalia Simba yetu, tukitoka tunakwenda kuifurahia weekend yetu vizuri. Alafu ni mwisho wa mwezi.
Sana
Mtu ushachukua mpunga wako, ushachukua hela yako vizuri, umesunda mfukoni, unaangalia.
Kinondoni town pale. Maji unajikamatia tu toto za town.
Wewe usisemeshe maswala ya kihuni huni mimi wewe.
Kiori yapi sema?
Kwa hiyo unaangalia mechi, una kibunda mfukoni, ukitoka hapo unakwenda kula weekend. Hiyo ndio raha ya kuwa Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba kusema kweli, tunawahitaji sana kwenye mchezo huu kwa ajili ya kuja kuwapa nguvu vijana wetu, kwa ajili ya kuja kuwapa morali na kuambia ya kwamba tunaenda katika msimu wa mashindano ya kimataifa, tuko nyuma yenu. Kwa hiyo mwana Simba, don't miss, uwanja ni ule ule kwa maana ya KMC, uwanja uko karibu kweli kweli, kusema kweli, yani ni uwanja ambao hautii stress, yani ni wa umefika umeangalia boli, wa umerudi nyumbani.
Kila kitu
Yani uwanja wa KMC hadi kufika saa 1:30 kila mtu ameshafika nyumbani kwake.
chelewa.
Ukichelewa labda una mipango yako tu, lakini kusema kweli wale watu wema mara nyingi saa 1 kamili, tena wale ambao wasiohojiwa hojiwa, game kisha saa 12 kamili, akichomoka saa 12 na dakika 40, saa 1 kamili yuko nyumbani kwake anacheza na watoto.
Ila usisingizie Simba.
Yani maisha ni gwede gwede.